Mchezaji mwenye mpira ndio anakabwa. Ukiona watu mpira unachezwa jana, yule ambaye ana mpira ndio anakabwa. Kwa hiyo haya unayoona na mnaita mashambulizi dhidi yangu ni kwa sababu mpira uko hapa na mpira unaweza kufungwa, sio? Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Mimi wala sina hata muda huo wa kujibizana na mtu yoyote. Hoja ni mambo mangapi?
Mawili.
Sauli alikuwa mfalme wa Israeli na ufalme wake akawa anautumia vibaya. Kwa hiyo hata serikali ya mfalme Sauli badala ifanye kazi za maendeleo, za kujenga barabara kama zilikuwepo, za kupeleka maji, za kupelekea watu umeme na kazi zote za serikali, ikaacha focus yake ikawa ni kumtafuta Daudi wamuue. Ufalme wa CCM ulishaondoka na ufalme ulishahamia Chadema. Free Tundu Lissu, katiba mpya. Haya mengine mengine haya wala mimi hata siyasikilizi, hata yanipi shida, wala waliokuwa wanajidanganya kwamba labda ndio wananirudisha nyuma. Mimi ni mtu wa kutishwa mimi. Yaani kwamba unaweza kunirudisha nyuma kwa maneno maneno ya mtaani ya kanga kanga hayo, mimi nikayasikiliza. Mimi nasonga mbele tu.
Hamwezi kuridhiana kama pande zote zinazohusika hakuna upande haujaridhika. Kwa mfano, ukiitisha maridhiano sasa hivi, kuna kiongozi mmoja wa kisiasa maarufu, radha sikubali, yuko ndani, ana kesi ya kujibu. Sasa labda mfanye hivi, tungoje hukumu itoke, haki mahakama ndio chombo cha kutoa haki. Baada ya hapo tafute mchakato wa maridhiano. Je, mahakama ikimtia hatiani ikamhukumu kifungo au ikampatia adhabu, mnafanyaje? Mnatumia mamlaka mlionayo kwa vifungu vya sheria na katiba kumfutia hiyo adhabu, alafu mnaitisha maridhiano. Je, kama mahakama itasema huyo mtu hana hatia atoke, huyo mtu umeshamjengea umaarufu usio wa kawaida, huyo mtu umeshamjengea, ushajenga wananchi wanaamini huyu mtu alionewa. Maana chombo cha kutoa haki kimesema. Tunafanyaje kumleta mezani? Je, kama mamlaka nyingine itasema tunamkatia rufaa, tusubiri mahakama ya juu zaidi itoe uamuzi ndio tuanze maridhiano? Hamwezi kuridhiana kama bado mnahasimiana, hamuaminiani. Nasema haya kwa sababu naangalia hata Marekani na Irani. Pakistani amejitolea, ni mtu tofauti kabisa kuhakikisha anasimamia mazungumzo ya pande zote mbili, lakini kwa sababu kuaminiana bado kupo, unaona makubaliano hayo hayadumu. Kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba katika hali tuliyofikiana, kama nimemsikiliza sana mama Profesa Tibaijuka na saa zake, kauli zake, nimemsikiliza vile vile kiongozi wa chama aliyemjibu. Nimewasikiliza katika mazingira ya namna hiyo. Mkitaka maridhiano lazima kuwe na mazingira ya poteza poteza au pata pata. Waingereza wanasema lose lose au win win. Yakiwa mazingira ya win lose au lose win, hamwezi kuleta maridhiano yatakayodumu. Maridhiano lazima yabaini ukweli na wote mkubali kwamba hapa tuliteleza, hatutarudia tena, mwape mjiapishe nyie wenyewe, lakini lazima awepo mtu wa kuwezesha hayo mazungumzo kufanyika. Maridhiano ni mazungumzo yanatoka, mtaridhiana baada ya kuzungumza, na mnazungumza kama pande zote zilizo sahihi, zilizo sawa, na mnakubali kwamba haya yaliyotokea yanatuudhi wote, tusingeyatarajia. Ni mazingira ya kujengwa. Uwezo ukaja na maridhiano tu pa. Na Mheshimiwa Rais ninavyoona amefuata hatua za maridhiano. Tume ya Chande imeundwa. Tulisikia hotuba ya Mheshimiwa Chande inagusia walichokibaini.
Tume ya uchunguzi imeundwa, hatujui hadithi zake za rejea, wanachunguza jinai iliyofanyika. Sasa kama kuna watu watabainika walitenda jinai, wana tuhuma za ujinai, mwenye kuweza kututoa pale ni mahakama tu, ni mahakama kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Kutoaminiana bado kuna hii kesi iko mahakamani. Sisi tunaambiwa jambo likishakwenda mahakamani lisizungumzwe, lakini watu wanalizungumza mitaani. Lazima kama alivyoshauri Mheshimiwa Tibaijuka, 4R za mama, zile R 4 za mama zifanye kazi. Uzoefu tulioupata wakati Mbowe anatuhumiwa kufanya makosa fulani na yakathibitika na kesi ya kujibu, uzoefu huo utuongoze. Huyu aliyeko ndani huyu ni kiongozi, chama chake kinamuona ni mtu muhimu, huyu aliye ndani. Busara zitumike, ndiyo mamlaka ya utawala wa sheria unataka hivyo, lakini busara itumike. Waingereza wana msemo, si kila jambo ambalo lina uhalali wa kisiasa lina uhalali wa kisheria, na si kila jambo lenye uhalali wa kisheria lina uhalali wa kisiasa. Lazima tubalance mambo hapa, na ndio maana nikasema lazima tukubali kupoteza wakati mwingine. Tunaziheshimu sana taasisi zetu, tunazipenda, katiba yetu tunaipenda, tunaiheshimu, lakini mazingira, muktadha utuongoze kufanya maamuzi sahihi, na hatutajuta kufanya maamuzi sahihi. Mheshimiwa Rais ashauriwe vizuri kwenye hili. Bahati nzuri tunayo rais mzuri, rais msikivu, rais anayejua nchi hii. Hili swala la huyu kiongozi wa chama fulani ambaye yuko ndani bila kupatiwa ufumbuzi au bila kufikia mwisho, sioni kama mchakato wa maridhiano, mazungumzo unaweza ukaenda vizuri. Ninafikiri kutokana na hali mtanziko wa kisiasa tulionao, maridhiano ni mojawapo ya mkakati unaoweza ukatuvusha kutoka hapa tulipo. Lakini mkakati wa maridhiano una mambo mengi, kuna mambo mengi. Mnahasimiana, sababu za kuhasimiana huko ziwekwe bayana. Mmekoseana, sababu za kukoseana ziwekwe bayana, na kila mtu aseme sitarudia tena. Kwa nini tumekosana? Sababu moja, mbili, tatu. Tunaotokaje hapo? Tunakiri kwanza. Kwanza maridhiano lazima tukiri kwamba kumetokea hali ambayo si ya kawaida katika taifa letu. Wote tukubali kwamba hali hiyo haikutarajiwa, hatuitaki itokee tena. Sababu zilizoifanya itokee ni hizi, tuahidi, tuape kuondokana nazo na tuweke mikakati ya kuziondoa. Hilo la kwanza. La pili, maridhiano lazima kuwe na mtu wa katikati, maridhiano ya maana ambaye atawezesha sasa pande zinazohusika kuzungumza bila masharti magumu. Lazima awepo mtu wa katikati hapo. Naweza ikawa kundi la watu wenye hekima, wenye busara, Waingereza wanasema eminent persons, kama ulivyoona akina Malecela wakati ule wa kupigana na ukaburu wa Afrika Kusini na ubaguzi wa rangi, walivyochaguliwa watu eminent person kujaribu kuengage pande zinazohusika ili zifikie makubaliano. Sasa hiyo ni aina nyingine. Mnataka kuridhiana, lakini mnahitaji kama msuluhishi fulani hivi, kama ulivyoona tulivyotofautiana Afrika Mashariki wakati wa mgawano wa mali zilizokuwa za Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyokuwa imevunjika, tukamtafuta Victor Ubris, alikuwa Mswidi yule, sikumbuki vizuri, tukae naye tukubaliane, turidhiane, tugawane kile tulichokuwa tunakiita kilikuwa chetu kwa pamoja. Tukafika pale.